Mtazamaji wa Jehova Jire TV, karibu kwenye kipindi chako pendwa, kipindi kizuri kabisa cha Watoto Time ambacho kinakujia kila Jumamosi majira ya saa 3 kamili za asubuhi mpaka majira ya saa 4 kamili za asubuhi. Utakuwa na mimi Madam Teddy, lakini pia tuna walimu ambao wanafundisha watoto. Utapata kufundishwa vizuri, utaelewa vizuri. Tupo na Madam Regina, lakini tupo na Madam Mary. Watakufundisha vizuri na utaelewa. Mzazi ulioko nyumbani, waite watoto wako wakae vizuri, watapata kujua vitu vingi. Kutakuwa na waimbaji wazuri, watoto wazuri wataimba, utapata kuelewa na kujua vitu vingi kabisa. Kumbuka tunapewa nguvu na mtumishi wa Mungu, kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha wa kanisa la Fresh Spring Fellowship lililoko Kimara Temboni. Kuhani anakukaribisha kwenye ibada za kila Jumanne, Ijumaa na Jumapili. Asante sana mdhamini wetu mkuu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Kipindi chetu cha Watoto Time kina segment 3 ambapo utapata mafundisho kutoka kwa mwalimu, lakini pia kuna sehemu ya maswali na majibu, lakini pia kuna sehemu ya Toto Talent. Lakini kwa sasa ni muda wa kumkaribisha mwalimu apate kutufundisha vizuri kabisa yale aliyoyaandaa. Huyu ni mwalimu anaitwa Madam Regina, ni mwalimu wa watoto hawa, anawafundisha vizuri, anawalea vizuri. Karibu.
Bwana Yesu atukuzwe. Mimi naitwa Mwalimu Regina Elenea, ni mwalimu wa watoto katika Sunday School ya Ngome ya Yesu. Leo tunamshukuru Mungu, tumekuja Jehova Jire TV kwa ajili ya kujifunza pamoja na watoto wa nyumbani. Kwa hiyo hebu tuombe kabla hatujaanza. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa kutupa neema na kibali cha kufika mahali hapa kwa ajili ya kujifunza neno lako. Tunaomba uwe pamoja nasi, Roho Mtakatifu ukawe pamoja nasi tunapoanza. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Somo letu la leo linasema anza mwaka na Yesu au anza mwaka na Bwana. Kwa hiyo tutajifunza uumbaji wa Mungu. Mungu alituumba sisi wanadamu kwa sura na mfano wake. Kwa hiyo tunapata hili somo kutoka kwenye kitabu kile cha Mwanzo. Mmoja atatusomea kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mpaka mstari ule wa 7. Naomba utusomee.
Taenda kusoma Mwanzo 1 mstari wa kwanza, nao nasema, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiita nuru ya kuwa ni njema. Mungu akaita nuru mchana na giza usiku. Mungu ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Nasoma mstari wa 6. Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likagawanyishe maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale ya maji yaliyokuwa chini ya anga. Ikawa hivyo. Mungu akaiita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakawe nchi kavu. Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi kavu, na pale kwenye mkusanyiko wa maji akapaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni njema. Mungu akasema, nchi na yote majani, miche, uoto, mbegu na miti.
Miti ya matunda izae matunda kwa jinsi yake, ambayo mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikaota majani, nchi ambayo mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni njema. Ikawa hivyo. Jioni, asubuhi, siku ya tatu. Mungu akasema, na liwe miamba katikati ya anga la mbingu, ikawa ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili ya majira ya siku na miaka. Tena iwe ndiyo miaka katika anga la mbingu, iite nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya miamba miwili mikubwa, ile mikubwa itawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Mungu akaiweka katika anga la mbingu iite nuru ya juu na nchi, na kutawala mchana na usiku, na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne.
Mungu akasema, maji na yajawe kwa wingi na kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho, na kila ndege arukaye kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akavibariki akisema, zaeni mkaongezeke, mkajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake na mnyama wa kufuga kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote, pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akasema. Akaumba mtu kwa mfano wake, akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha.
Mkatawale samaki wa bahari na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Na chakula cha kila mnyama wa nchi na cha kila ndege wa angani na cha kila kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama, ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake. Alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe sana watoto. Hapa tumejifunza habari za uumbaji, kwamba Mungu ndiye aliyeumba vitu vyote. Yaani vitu vyote Mungu ndiye aliyeviumba. Siku ya kwanza kabisa tunaona dunia ilikuwa ukiwa, tena ilikuwa utupu. Yaani dunia haikuwa na kitu chochote. Kulikuwa ni giza, kulikuwa ni ukiwa, kulikuwa ni utupu. Hakuna kitu chochote kilichokuwepo hapa duniani. Kwa hiyo siku ya kwanza kabisa Mungu akaweka nuru. Tunaona Mungu akaleta nuru. Kwanza roho ya Mungu alikuwa juu ametanda juu ya maji. Siku ile ya kwanza Mungu akaleta nuru. Siku ya pili Mungu akaendelea kuumba, akatenga. Siku ya pili alifanyaje? Siku ya pili aliumba anga. Siku ya tatu
Alitenga bahari na nchi kavu.
Mungu akaanza kutenga kutoka kwenye anga, akatenga bahari na nchi kavu. Siku ya nne
Aliumba miamba.
siku ya nne pale kwenye anga akaweka nakshi, akaweka jua, akaweka nini? Nyota, akaweka na nini tena? Na mwezi. Siku ilikuwa siku ya ngapi hiyo? Siku ya tano akafanyaje?
Aliumba wanyama.
Siku ya tano Mungu akaweka sasa kwenye ardhi, akaweka mbegu. Kwa hiyo akaweka mbegu ili ardhi itoe nini? Mimea. Alafu wakati huo huo akaweka na nini? Wanyama. Siku ya sita.
Aliumba mwanadamu.
Siku ya sita ndio siku nyingine Mungu alikuwa anasema tu, anasema, lakini siku ya sita Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Kwa hiyo sisi hapa tumeumbwa kwa sura na mfano wa nini? Wa Mungu. Siku ya saba Mungu alifanya nini?
Alipumzika.
Mungu alivyoona vitu vyote hivyo ameviweka, ameviumba. Siku ya saba Mungu akafanya nini? Akapumzika. Akafurahia uumbaji wake wote aliofanya nini? Alioufanya. Kwa hiyo hapa tunachojifunza nini? Kwamba Mungu ni mkuu. Yaani pasipo Mungu hakuna kitu chochote hapa duniani kingekuwepo. Kwa hiyo tunajifunza kwamba Mungu ndio mwanzo wa kila kitu. Kwa hiyo Mungu anao uwezo na mamlaka. Ukiangalia anga unakuta lina blue, ni Mungu kaweka. Ukiangalia chini ni nini? Ardhi. Hii dunia ni Mungu kafanya nini? Kafanya. Ukiangalia kuna usiku, kuna mchana. Hakuna mwanadamu anaweza kafanya hivyo vitu, ni Mungu peke yake. Alafu tunaangalia kwamba Mungu anastahili kutukuzwa kwa sababu hebu angalia, Mungu sisi ametuumba kwa sura na mfano wake. Yaani vitu vingine vimefanywa tu. Yaani kuna ng'ombe zikafanywa, miche, lakini sisi Mungu akasema hapana, hawa wanadamu tawafanya kwa sura na mfano wao. Kwa hiyo sisi hapa wanadamu tumeumbwa kwa sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Mtu asije akakwambia wewe mbaya wewe, mwambie wewe mimi nimeumbwa kwa sura na mfano wa nani? Kuna watu wengine wanaambia Mungu, muangalie kwanza ana sura mbaya, Mwambie wewe, Mimi hapa nimeumbwa kwa sura na mfano wa nani? Kwa hiyo sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anatupenda, anatujali, anatuthamini vile tulivyo. Yaani ukiwa mfupi hivyo hivyo Mungu kakuumba kwa ufupi wako, ukiwa mrefu, ukiwa mwembamba. Ni Mungu amefanya nini? Amekufanya. Sio kusema yeye mimi mwenzako mimi mzuri, mwambie hata mimi nimeumbwa kwa sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Ndipo tunavyojifunza. Amina. Kwa hiyo tunaona kwamba ile siku ya saba, ile siku ya saba Mungu alipumzika, ambayo tunasema nini? Sabato. Sabato ya nani? Ya Bwana. Siku ile Mungu alivyoona vitu vyote amevikamilisha, akapumzika, akastarehe. Kwa ile siku ni siku ambayo sisi tunaitumia kama ni siku ya ibada, ambayo tunasema ni siku ya Jumapili. Siku ya ibada ni siku maalum ya kwa ajili ya ibada ambayo watoto wote hutakiwi kubaki nyumbani, unatakiwa uje ibadani kwa ajili ya kumwabudu nani? Mungu ambaye ni pekee aliyezifanya mbingu na nini? Na nchi. Hakuna mtu mwingine yoyote anayepaswa kuabudiwa isipokuwa ni nani? Ni Mungu. Mungu peke yake ndio anapaswa kufanya nini? Kuabudiwa. Ndio maana tunajifunza tunapoanza mwaka, tujifunze kujikabidhi mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Kwa sababu Mungu peke yake ndiye mwenye nguvu, mwenye uweza, mwenye mamlaka. Tunajifunza uumbaji ili tuone ukuu wa nani? Wa Mungu, kwamba Mungu ni mkuu na ana nguvu. Mtu asije akakudanganya kwamba kuna Mungu mwingine. Mungu pekee ambaye anapaswa kuabudiwa ni yule aliyezifanya mbingu na
Nchi.
kuna mwanadamu ashawahi kufanya hivyo? Kwa hiyo utambue hilo kwenye maisha yako yote, kuanzia utoto mpaka uwe mtu mzima.
Hapana.
Mtu asije akajitokeza akajiita Mungu kamwabudu. Hapana. Je, ameumba mbingu na nchi?
Hapana.
Hilo ndo jibu. Kwa hiyo pointi nyingine tunayojifunza, tunapaswa basi kumtanguliza Mungu katika maisha yetu yote. Kwa hiyo tumweke Mungu wa kwanza kwenye maisha yetu. Amina.
Amina.
Ina maana unapokuwa nyumbani, unapoamka asubuhi, kabla hujaenda kokote, unapiga magoti, unajikabidhi kwa Mungu. Amina. Unamwambia Mungu, naomba unilinde, unitunze ninapoelekea shuleni. Ukifika shuleni, umefika pale kwenye kiti chako. Unapofika pale kwenye kiti, usiwe na mambo mengi ya kuongea na watu. Kaa kwenye kiti, jikabidhi tena kwa Mungu, mwambie Mungu, nimekuja hapa darasani, nahitaji kuelewa, naomba unisaidie. Mwalimu anaponifundisha niweze kufanya nini? Kuelewa. Nifunike kwa damu yako. Hata vipepo vikirushwarushwa havikukuti, wewe tayari uko na ulinzi, kwa sababu unajua Mungu ni mweza na anaweza akakulinda. Unapopata chakula mahali popote, iwe nyumbani, iwe njiani, kitu kikishika hivi mkononi, usipeleke mdomoni kwanza. Sema, Bwana Yesu, nakitakasa kwa damu yako, ndio uweke,
Mdomoni.
kwa sababu kuna mambo mengi, kuna uharibifu mwingi sasa hivi. Kwa hiyo lazima tujue kwamba Mungu anaweza kutulinda, si ndio? Unapofika kwenye gari, jikabidhi mikononi mwa Mungu. Unamwambia Mungu, naomba unisaidie, unilinde nifike salama. Kwa hiyo tuwe na hiyo tabia. Unapokuwa unasoma mwenyewe nyumbani, umeshika daftari hivi, kabla ya yote mwambie Mungu, nataka kusoma lakini nahitaji unisaidie, akili zangu zifunguke nipate kuelewa. Alafu unaanza kufanya nini? Kusoma. Ndio maana tumtambue Mungu aliyetuumba kwamba yeye ametuumba kwa sura na mfano wake. Kwa hiyo tumtegemee kwenye maisha yetu kwa kila jambo. Amina.
Amina.
Ehe. Mpaka hapo kuna mtu mwenye swali labda? Au nimeenda haraka sana?
Hapana.
Tumeelewa?
Ndiyo.
Tumeelewa nini?
Tumeelewa kwamba Mungu ndiye muumbaji.
Mungu ndiye?
Muumbaji.
Mungu ndiye muumbaji, lakini Mungu pia ndio chanzo cha kila kitu. Pia Mungu anastahili kutukuzwa na kuabudiwa. Amina.
Amina.
Hii naisisitiza kwa sababu ukimtukuza Mungu na kumwabudu anakupa ulinzi. Sawa eh? Anakupa nini?
Ulinzi.
Anakupa, unatembea na ulinzi wa Mungu. Mapepo hawezi kukuona wala wachawi hawakumudu. Sasa na tutasoma mstari mmoja unasema, mstari wa kujifunza. Tuseme Luka 12 mstari wa 31.
Luka 12 mstari wa 31.
Nao unasema
Nao nasema,
utafuteni kwanza ufalme wangu
utafuteni kwanza ufalme wangu, na haya yote mtazidishiwa.
na haya yote mtazidishiwa. Sasa huu ndio mstari wetu ambao tutaondoka nao leo, kwamba Mungu anasema kwanza tutafute kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine yote tutafanya nini? Tutapata. Tunapoanza mwaka, kwanza tumtangulize Mungu, tutafute kwanza ufalme wake na mengine yote tutafanya nini? Tutazidishiwa. Maswali. Swali la kwanza. Siku ya kwanza Mungu aliumba nini? Siku ya kwanza Mungu aliumba nini?
Naitwa Johnson Jackson Mabia.
Johnson Jackson, ehe.
Mbingu na nchi.
Mbingu na nchi. Amepata amekosa?
Amepata.
Amekosa. Hebu mwingine amepatia kidogo. Hajakosa sana lakini amepata pata lakini bado kidogo. Haya, mwingine ambaye siku ya kwanza Mungu aliumba nini? Chukua mic.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Amina. Kwa majina naitwa Angelina. Siku ya kwanza Mungu aliumba nuru.
Good. Siku ya pili Mungu aliumba nini? Aya. Tena jina.
Majina naitwa Catherine Frank Mikaeli. Anga.
Amepata, mpigeni makofi. Aya, siku ya saba Mungu alifanya nini? Siku ya saba Mungu alifanya nini? Oh. Dada pale. Mpe mic.
Majina naitwa Dolini. Aliumba mbingu zote.
Haya, amekosa kidogo, mpe yule wa nyuma. Siku ya saba Mungu alifanya nini?
Majina naitwa Nolini. Siku ya kwanza
Ya saba.
ipumzika.
Good. Mpigeni makofi. Ehe, siku ya saba Mungu alipumzika. Je, siku ya sita Mungu aliumba nini? Semeni wote.
Mwanadamu.
Siku ya sita Mungu aliumba nani? Mwanadamu. Ehe, kwa nini mwanadamu aliumbwa siku ya sita? Yaani Mungu alimaliza vitu vyote ndio mwanadamu akaumbwa. Ni kwa nini? Angel.
Kwa majina naitwa Angelina Frenki. Siku ya sita Mungu alimuumba mwanadamu ili aweze kuvimiliki na kuvitawala vitu vyote alivyoviumba siku zote tano.
Good. Mpigeni makofi. Katika somo la leo, hebu taja vitu kama viwili ambavyo umejifunza au vitatu. Au yani kusema leo nimejifunza kitu hiki na hiki. Haya, umejifunza nini katika somo letu la leo? Ehe, kule mpe mic huyo.
Kwa majina naitwa Drusilla Kilario. Nimejifunza Mungu ndiye muumbaji na hakuna mtu mwingine wa kumwabudu zaidi ya yeye.
Good. Mpigeni makofi. Haya, mwingine ulichojifunza tofauti na jibu la yule. Mwingine, yani umejifunza tu kwamba hicho kimoja, ehe.
Kwa majina naitwa Christopher Alfred. Nimejifunza kumwabudu Mungu kila nitakapokuwa sehemu yoyote.
Kumtanguliza Mungu kila unapokuwa mahali popote. Safi sana. Mpigeni makofi.
Haya. Basi siku ya leo tumemaliza somo letu, tunamshukuru Mungu na Mungu awabariki sana.
Baada ya kutoka kupata mafundisho mazuri kutoka kwa mwalimu, watoto wazuri, mmeelewa? Mmeelewa kile mwalimu amewafundisha? Mtaishi na kufata hivyo alivyowafundisha? Haya bwana, sasa tunaingia kwenye kipengele cha maswali na majibu. Ni wangapi wana maswali? Ehe, tutaingia kuulizana vitendawili, sawa eh? Haya, mwenye kitendawili ashike maiki aulize. Karibu.
Kwa majina naitwa Catherine Frank. Jungu kuu.
Amesema jungu kuu, mwenye jibu anyoshe mkono. Haya, mpe yule pale maiki.
Bwana Yesu atukuzwe. Kwa jina naitwa Janet Crescens. Jibu lake halikosi ukoko.
Jibu lake alikosi ukoko. Amepata? Haya, mpigieni makofi. Asante. Mwingine mwenye kitendawili? Nataka wakaka. Haya, chukua maiki, huyo hapo wa kiume.
Naitwa Vince Vipo Michael. Mnasikia wifi wifi nini? Kitendawili. Nasikia wifi wifi, jibu lake ni nini?
Anasema nasikia wifi wifi, jibu lake nini? Wa kiume amjibu, wewe hapo.
Kwa majina naitwa Christopher Alfred, jibu lake ni malapa.
Kapata kakosa? Nani kasema kakosa? Nani kasema amekosa? Amepata, mpigeni makofi. Haya, asanteni sana watoto wazuri kwa vitendawili vizuri kabisa. Sasa tunaingia kwenye sehemu ya Toto Talent. Ni wangapi wana vipaji? Nani anajua kuimba? Nani anajua kuimba? Haya, yule pale atuimbie, mpe maiki yule pale. Taja majina yako alafu unasema unaenda kutuimbia nini?
Jina naitwa Drusilla Kilario Mchema, naenda kuwaimbia wimbo.
Wa nani? Au ni wa kwako mwenyewe?
Niseme wa kwangu mwenyewe.
Sawa, karibu.
Anachonipa Bwana Yesu ni amani, furaha tele. Shetani aletapo majaribu, Yesu nisogeza mbele. Anachonipa Bwana Yesu ni amani, furaha tele. Shetani aletapo majaribu, Yesu nisogeza mbele. Ninafurahia ndani ya pendo lake, ninaruka ndani ya mbawa zake. Amenipa joto la upendo, nafurahia ndani ya pendo.
Amen. Pigeni makofi, piga makofi. Mpigeni makofi tena, ameimba vizuri kwa kujiamini. Haya, ni nani mwenye anajua kutaja maandiko vizuri? Mistari ya Biblia. Mwenye mistari ya Biblia, haya chukua maiki.
Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Harun Sipa, naenda kusoma Zaburi 23 mstari wa kwanza hadi wa 6. Na unasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika maisha majani mabichi, hunilaza kando ya maji matulivu. Huniongoza, hunilisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia zake kwa ajili ya jina lake. Nami nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana yupo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Unipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu chafurika.
Hakika wema nazo fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amina.
Amina, mpigeni makofi. Mwingine wa kiume, mpeni maiki yule pale.
Kwa majina naitwa Christopher Alfred. Naenda kusoma Waefeso 6 mstari wa kwanza. Naona asema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Pigeni makofi. Haya, asanteni sana watoto wazuri, mmefanya vizuri sana. Jipigeni makofi wote kwa pamoja. Asante sana mtazamaji wa Jehova Jire TV kwa kutazama kipindi chetu hichi cha Watoto Time. Ulikuwa nami Madam Teddy Kimati, lakini pia umepata mafundisho mazuri kutoka kwa Mwalimu Regina. Nyuma ya kamera pale yuko Director Freedom, lakini pia tulikuwepo na producer Happiness Minja. Bye bye.